Magai mulite. Alimaanisha kwamba kama kuna wakati mmepotea ni wakati huu. Kama kuna wakati mmepotea ni wakati huu. Maana kama kuna mtu alikuwa mfalme alikuwa Uhuru. Kama kuna mtu alikuwa na qualities za ufalme ni Uhuru. Lakini walimdharau. Na Biblia inasema kwamba jiwe walilolidharau waashi ndio lirudi kawa jiwe la nini? La pembeni. Na hilo ndio Uhuru. Mtakumbuka maneno ya Uhuru. Uhuru alikuwa kiongozi na Uhuru alikuwa anawaelekeza mahali pazuri. Uhuru ndiye amekaa na huyu jamaa anamuelewa vizuri. Kama kuna mtu aliyemuelewa ni Uhuru. So imefika mahali mumekumbuka maneno ya Uhuru. Na mtu ambaye anaweza kukomboa tu Wakikuyu saizi ni Uhuru peke yake. Wasipomsikiza Uhuru, wakae chini na Uhuru, nafikiri maisha yao nini, uongozi utakuwa ni vigumu sana kuwapata, na watananyanyaswa miaka yao yote. Utakuta saizi ni nani ananyanyaswa? Mkikuyu alitumika tu vibaya kumchagua kuingia pale kuchagua serikali, na baada ya kumchagua, angalia sasa ni watu gani wananyanyaswa? Ni Wakikuyu. Watu wanaofutwa kazi ni watu gani? Ni Wakikuyu. Watu wanaobomolewa nyumba ni watu gani? Ni Wakikuyu. Angalia sasa wanaobomolewa manyumba saizi, watu wanaokufa na maji, wanaobomolewa nyumba saizi ni kabila gani? Ni Wakikuyu. Walitumika vibaya na sasa ndio wamefunguka macho. Mimi nawaonya, nawaambia tu kitu kimoja, msifungueni macho yenu, msiwe mnaruhusiwa tu mahindi kidogo mnachagua mtu ambaye asiyefaa. Saizi kuna watu ambao wanatumika saizi kuwagawanya Wakikuyu, ni mtu anaitwa Ndindi Nyoro na Ichung'wah. Hao ndio wanatumika kugawanya Wakikuyu.
Lakini wengine wanasema kwamba ni vijana wadogo sana, hawezi wakaleta mgawanyiko kati ya Mount Kenya. Na pia tunamuona saizi Deputy President ambaye ni Gachagua ameanza kufunguka macho. Tunamuona juzi akiwa kule Nyeri anasema kwamba watu wao hawatatumika sana na hawatatumika tena kumradi na hawataitikia tena jamii ya Kikuyu kugawanyika, na akasema kwamba tunajua tulitumika kumtusi Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa kiongozi wetu ambaye tulikuwa tunampenda sana, akaonekana sana akiwa anaomba anataka aombe msamaha na aweze kurudiana na yule former president ambaye alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Gachagua kuna kitu kimoja, alidharau wazee. Unasikia? Alidharau wazee. Hakujua kwamba hao wazee, wazee si watu wa kudharauliwa. Alidharau wazee, na alipodharau wazee ilifika mahali kikamulamba. Ilifika mahali alivyotarajia kwamba sasa yeye ndiye atakayekuwa anaabudiwa mahali pale, alijua kwamba alikuwa anatumika na yeye sio kitu chochote. Sasa hata kuna mahali Gachagua tu alikuwa anatumika mahali pale, arudi atupwe nje, lakini amefunguka macho yake. Kuna watu wanaitwa Ndindi Nyoro na Ichung'wah. Ichung'wah wako tu mahali pale kwa sababu ya tenda ambazo wanapatiwa na serikali, na wasipopewa zile tenda nafikiri watakuwa ni nothing. So lazima zile tenda zile ziwafiche mahali pale, wajaribu kuonyesha uzuri wa rais, lakini ni tenda zimewaficha mahali pale. So nataka wafunguke macho, na wanapofunguka macho, hapa Kenya kuna makabila ngapi? Kuna makabila tatu tu peke yake ambazo zinafanyanga urais unapatikana: kabila ya Wakikuyu, Wakalenjin na Wajaluo. Hao peke yake ndio wanafanyanga nini? Urais unaingia. Saa hizi Kikuyu ni kabila kubwa sana, na wakipiga block kwa uchaguzi wa Ruto 2027
Watarudia tena,
hataingia.
watarudia tena ama atashindwa.
So obvious tu Wakikuyu wakipiga block round hii hataingia kwenye urais, hataingia. Kwa sababu najua kitu kimoja, kugawanya Mkikuyu ni ngumu sana. Na saa hizi tu waligawanya tu kwa misingi ya nini? Ya kutumia nani? Kutumia Rigathi, Riggy G.
Kwa sababu Riggy G sana aliweza kushawishi vijana na vijana ndio waliingiza nani? Ruto. Na hao vijana ndio wamenyanyaswa raundi hii. Sasa na vijana najua wamefungua macho na wanarudi kwa wazee.
Unadhani ya kwamba kufunguka kwao pia wao na Wakenya wengine huenda ikakuwa pigo kubwa kwa William Samoei Ruto wakati atakapokuwa anawania kiti cha urais mwaka wa 2025?
Pigo litakuwa kubwa sana sana sana, unless atumie mbinu nyingine ya kuingia. Lakini tu kama ni mfumo wa kura hawezi ingia mahali pale.
Labda maneno yako tukimalizia mwisho kwa Mkenya mtazamaji ambaye anakutazama pale.
Wakenya ambao labda mnanitazama kule huko nje, kuna kitu kimoja ambacho nitawaambia. Kuna kitu ambacho nasema kwamba uongozi unatokana na Mungu, hautokani na mwanadamu. Uongozi unatokana na Mungu. Kumbuka mtu aliyeitwa Sauli. Sauli, watu walimwendea Mungu na wakasema tunataka Sauli. Na Sauli alipoingia mahali pale, Sauli alifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Na taifa la Israeli likapitia katika shida sana. Kuna kitu watu ni vizuri kwamba kusikiza Mungu na mjue Mungu, ni vizuri kumwambia Mungu tupatie kiongozi, si kumwambia Mungu tunapatia huyu. Nafikiri wakati huu watu wamejifunza somo, makanisa yamejifunza somo. Ni vizuri wakati wanapoenda kuchagua kiongozi, ambieni Mungu tuchagulie kiongozi, ambieni Mungu tupe mwongozo, lakini si kusema ni huyu ni huyu ni huyu ni huyu, hati kwa sababu amewaletea kakitu mkakula. Kuna mtu anaitwa Esau. Esau aliuza urithi wake kwa sababu ya tumbo, na Wakenya raundi hii walidanganywa na kakitu kadogo sana na wakapoteza mwelekeo. Raundi hii Wakenya mumrudie Mungu, na baada ya kumrudia Mungu mwambie Mungu, sasa tumekosa. Angalia mambo ambayo watu wanapita kwa sasa baada ya kwamba kwenda kinyume na Mungu. Ambio sasa Wakenya, nataka raundi hii mumwambie Mungu tunataka uingilie kati. Maana Kenya mahali inaenda, uchumi ya Kenya inaenda kudhorotoka kwa kiwango cha juu sana, na umedhorota, na maisha yanaenda kupanda kwa kiwango cha juu sana. Kitambo ifikie 2027 Wakenya watakuwa wamelearn lesson kubwa sana. Watakuwa wamelearn lesson kubwa sana. Hayo ndio mashauri yangu kwamba Wakenya tufungue macho yetu, mfunguke macho yenu na Mungu aweze kuwasaidia. Mungu awabariki.
Shukran sana kwa kuja.